Tutoke Kajiado tuingie kaunti ya Nakuru ambapo familia moja kaunti hiyo ya Nakuru inatafuta shilingi milioni 7 kuwezesha jamaa wao wawili kufanyiwa upasuaji muhimu. Stephen Kimani na mwanawe Zacchaeus Kimani waligunduliwa kuwa na tatizo la figo na wanahitaji upandikizaji figo. Familia hiyo sasa inatoa wito kwa wahisani wawasaidie ili kupata pesa za kuokoa maisha yao.
Stephen Kimani ambaye ni mwalimu mstaafu aliye na umri wa miaka 71 na mwanawe Zacchaeus Kimani wa umri wa miaka 43 ambao wanaishi katika mtaa wa Pipeline, kaunti ya Nakuru, waligunduliwa kuwa na tatizo la figo. Wote wanahitaji shilingi milioni 3.5 ili kufanyiwa matibabu hayo muhimu.
Hiyo ni pesa mingi sana ambayo mimi siwezi pata.
Haijakuwa rahisi kupokea huduma za matibabu kwani yeye hana ajira.
Mbeleni nilikuwa tunasaidiwa kulipa hospitali na NHIF, lakini juzi wakasema hawataweza kutusaidia hivyo.
Mwanawe Zacchaeus ambaye alizaliwa na ugonjwa wa tawahudi alilazimika kukatiza tiba ya viungo vya mwili ili babake afanyiwe matibabu ya figo. Mkewe Purity Nduta amesema matibabu hayo ghali ya ugonjwa wa tawahudi kwa mtoto wao yameiongezea mzigo familia hiyo.
Kulea autistic kwa wenye wanajua ni expensive sana, shule, chakula, kila kitu kenye anahitaji, activities zote ni kusaidiwa.
Sasa wanatoa wito kwa wahisani wawasaidie kuchangisha shilingi milioni 7 ili kufanyiwa upasuaji.
Ningeomba watu ambao wenye huruma watusaidie kuchanga hizo pesa.
Mchango unaweza kutumwa kwa nambari ya paybill 8032807. Jina la akaunti ni jina la anayetuma mchango huo. Pauline Nasimiyu, Darubini Wikendi.